Yo, mambo vipi? Naitwa Eddie Salum. Nikukaribishe katika channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na leo tunaangalia namna gani unaweza kutumia Pen tools kwa ajili ya kuondosha background ya picha. Twenzetu. Okay, kama kawaida tuna picha yetu katika Adobe Photoshop ya tunataka kuiondosha background. Kwa hiyo kabla ya kuondosha background kuna tools ambayo tunatakiwa kuitumia. Kuna tools tofauti tofauti na kuna njia tofauti tofauti za kuweza kuondosha background, lakini leo tutatumia Pen tools kwa ajili ya kuondosha background. Okay, Pen tools unakuja kama kawaida, una click hapo, ukisha kuclick unazima caps lock kama itakuwa huioni kama hivi, unazima caps lock kwa ajili ya kuweza kuiona, na huu ndo mfumo wa Pen tools jinsi ilivyo. Okay, tuna click alt kwa ajili ya kuzoom, na unatakiwa uizoom picha yako asilimia hata kuanzia 100 kwenda juu kwa ajili ya kuweza kuikata ili unapoikata iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo Pen tools ni tools ambayo inakata vizuri kuliko tools zote katika Photoshop tools ambazo za kukatia picha. Kwa hiyo unaanza popote pale ambapo unahisi hapa ndo nataka kuanza, una click, unaizoom vizuri zaidi kwa ajili ya kuiona zaidi, una click. Ukisha click unakuja na unaenda mbele, una click hapa, alafu huiachii, unasogeza, unaangalia, kwa sababu ukisha click itakuwa na tumbo, unaweka, unaangalia namna gani jinsi ile skin ilipopita na huu mshale unavyopita. Kwa hiyo unaachia hapo, kisha unarudi mpaka hapa. Kuna ishara hapo imeonyesha kuna kidude hichi hapa kimejitokeza hapa. Ukiweka hapa kuna kidude kinakuja hichi, kuna jumlisha na toa. Kwa hiyo ukiweka hapa kuna jumlisha, hapa kuna toa. Kwa hiyo ikishakaa hivyo una click alt. Ukisha kuclick alt una click mouse yako kwa ajili ya kukata huu mshale ambao umeenda mbele, kwa sababu huwezi ukaendelea mbele kama huu mshale utakuwa upo hapo. Kwa mfano ngoja tu control Z, tumerudi. Kwa mfano nataka kwenda mbele na huu mshale upo hapo, angalia jinsi itakavyokuja, inakuja kama tumbo hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutoa hichi kilichozidi huku mbele na control Z, una click alt, unaenda hapa kuna kuja hii toa, alafu una click alt, kuna kuja kidude kama kimouse hicho. Kikisha kuja hicho ndio una click mouse yako. Ukisha kuclick mouse yako tayari umeshaikata. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kuendelea vizuri wakati huku unaendelea kukata. Kwa hiyo unaangalia namna gani unataka ukate picha yako. Kwa hiyo unaendelea na kama nilivyokufahamisha, una click alt, unaweka hapa kwanza, una click alt kisha unakata. Ukisha kukata unaendelea kama kawaida picha yako mwanzo mwisho. Okay, kama kawaida unaendelea na harakati kama nilivyokufahamisha hapo awali. Unaendelea na kukata mpaka pale ulipoanzia, na ukishafikia pale ulipoanzia unaunganisha, unatoka pale ulipofikia mpaka pale ulipoanzia unaunganisha. Umeona hapo ukiklik hapo kuna kitu kama hicho kinaonekana ulipoanzia, una click hapo itakuwa imejifunga. Badala ya kuondoka hapo, badala ya kumaliza kuunganisha kama hivyo nilivyokufahamisha, unakuja katika picha yako, una right click. Ukisha right click, kuna sehemu unaingia hapa kunaitwa make selection, una click. Ukisha kuclick, hapa unaacha kama palivyo, una click okay, na picha yako inaingia selection. Baada ya hapo unaona picha yote imeingia selection pembeni. Okay, ukisha make selection, kuna sehemu hapa unaingia juu, kuna sehemu imeandikwa selected, unaingia unaweka inverse. Ukisha kuweka inverse kwa ajili ya kuselect hili eneo la nje, ndio litoke wakati tunapo delete picha yetu, litoke ili eneo la nje, lisitoke eneo la ndani, kwa sababu bila kukliki inverse tuone matukio yake. Bila kukliki kama uta delete inafutika picha ya ndani. Kwa hiyo sisi hatutaki kufuta picha ya ndani, kwa hiyo tuna control Z, tunaingia hapa, tuna inverse, tukisha ku inverse tuna delete. Tukisha ku delete background tumeona imeondoka, imebakia tupu. Kwa hiyo tunataka kuendelea kumaliza kukata na hapa. Kwa hiyo tuna zoom kama kawaida picha yetu. Tukisha kuzoom hizi selected selection ukitaka kuziondosha una click hapa, alafu una click tu hapa mara moja, basi unarudi katika pen tools yako hii hapo, unaendelea na sehemu ambayo umeibakisha unataka kuimalizia kuikata kama kawaida. Hii raha ya pen tools, unaweza ukaja kwa hapo ukaanza hapo, alafu ukaja hapa mbele ukaiseti ukakata kama kawaida, ukaendelea. Usisahau kukata, sababu usipokata itakutesa, itakuwa huwezi kuendelea. Unaendelea unakata kama kawaida, unatakiwa uwe makini, lakini unapokata usibakishe nyama nyama nini, itakuwa picha haikatiki, haiwi smooth. Kwa hiyo kama kawaida unashuka zako picha yako unakata. Ukiona iko smooth kama hivi bila kukata, unaweza ukaendelea na isikuathiri mpaka pale ambapo umeanzia. Picha yetu imeanzia hapo. Kwa hiyo hapo tukisha selected kama hivyo, tuna right click, tunaingia make selection, una okay kama kawaida. Hapo sasa hutakiwi kwenda ku inverse kwa sababu unachotaka kukitoa ni kitu cha ndani. Kwa mfano tukienda kujaribu ku inverse, angalia matukio yake tutakayopata. Tuki inverse tutakuwa tunatoa kitu cha nje. Kwa hiyo tukidelete inafutika ile picha ambayo tunayoitaka. Kwa hiyo hiyo haitakiwi. Unarudi hapa hapa una click kisha una delete. Hapo itakuwa picha yetu imeshaondoka background. Kwa hiyo una uwezo wa kutafuta background yoyote ile ambayo unahitaji mwenyewe ukaiweka. Unaingia katika color, unachagua gradient ambayo unahitaji mwenyewe, una click hapa. Okay, kawaida picha ambayo iko juu ndio inaonekana. Kwa hiyo hii ndo color ambayo tumeiweka hapa iko juu, kwa hiyo ndio inaonekana. Kwa hiyo tunatakiwa tuishushe hapa ili picha yetu iwe juu. Kwa hiyo kama tulivyoiona hapo picha yetu hiyo hapo. Na okay, nadhani umejifunza namna ya kuweza kutumia pen tools kukata picha na kuondosha background. Na kusihi usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kujionea video zetu ambazo zitakujia kila siku ya Jumamosi na Jumapili hapa hapa katika chaneli yetu ya Eddie Salum TZ. Na kusihi usiache kusubscribe. Bye bye.